Rais wa Marekani Bwana Joe Biden amekiri kuwa hana uwezo tena wa kushawishi mwenendo wa kijeshi wa Israeli, shirika la habari la Politico limesema siku ya Jumatano, huku pia likiwataja maafisa wawili wa ikulu ya White House kutoka nchini Marekani ambao pia alikuwaweka wazi kwa majina yao. Joe Biden na wasaidizi wake walikuwa wanafadhaika mara kwa mara na vita vya Israeli huko Gaza, haswa na idadi kubwa ya vifo miongoni mwa raia wa Palestina, ripoti hiyo imesema, na imeongeza kuwa waziri mkuu wa Israeli Benjamin Netanyahu alitupilia mbali ushauri wa Marekani kuhusu hilo. Shirika la habari la Politico liliandika likitaja maafisa ambao hawakutajwa majina wakisema kuwa simu kati ya Joe Biden na Benjamin Netanyahu imezidi kugeuzwa kuwa mechi kama za kupiga kelele hivi, ambapo nguvu hiyo inaonyesha kukiri ya kwamba Joe Biden sasa anaweza kushindwa kuzuia vita vya kikanda huko Mashariki ya Kati. Hali hiyo imemlazimisha Joe Biden kutulia kwa kupunguza majibu ya Israeli badala ya kuikatisha tamaa kabisa. Ripoti hiyo iliyotolewa siku moja baada ya Israeli kuanzisha mashambulizi ardhini dhidi ya Hezbollah kusini mwa Lebanon, ambako operesheni hiyo pamoja na mashambulizi makali ya angani imelenga ama imekusudiwa kusitisha mashambulizi ya roketi ya kuvuka mpaka na makombora ya Hezbollah, IDF ilisema hivyo. Ambako pia siku yake nyuma Iran ilikuwa imerusha karibu makombora mengi katika Israeli, huku pia ikisisitiza kuwa ilikuwa inajibu mauaji ya kimbali huko ukanda wa Gaza na Lebanon, pamoja na mauaji ya takwimu za juu ya upinzani wa Palestina, ikiwa ni pamoja na mkuu wa kisiasa wa Hamas wa kuitwa Ismail Haniyeh na kiongozi wa Hezbollah wa kuitwa Hassan Nasrallah. Marekani ilitumia kuunga mkono haki ya Israeli kujilinda, huku pia ikiisihi kuonyesha kujizuia wakati wa kulipiza kisasi dhidi ya Iran, Hamas pamoja na Hezbollah. Joe Biden amekaidi wito kutoka kwa makundi yanayounga mkono kwa Palestina na baadhi ya wanachama wa Democrats kuacha kuipatia Israeli silaha hata baada ya UN kuishutumu IDF mara kwa mara kwa mashambulizi ya kiholela dhidi ya raia. Wakati huo pia jitihada za Washington za kukomesha mapigano kati ya Israeli na Gaza zimeshindwa kabisa. Awali shirika la habari la Politico lilisema ya kwamba Marekani ilikuwa imekubali kimya kimya kampeni ya kijeshi ya Israeli huko Lebanon licha ya kuhimiza hadharani serikali ya Kiyahudi kutafuta mwafaka wa kusitisha mapigano na Hezbollah, ambako sasa katika ripoti yake ya ufuatiliaji siku ya Jumatano, hata hivyo pia imesema kwamba Politico Israeli haikuionya kabisa Marekani kuhusu maelezo ya mgomo wake ambayo pia inasemekana yaliikera ikulu ya White House huko nchini Marekani. Siku ya Jumatano pia Joe Biden aliwaambia waandishi wa habari ya kuwa hataunga mkono mashambulio ya Israeli kwenye maeneo ya nyuklia ya Iran, kwani Israeli haikufichua asili au mweneo wa hatua yenyewe ya kulipiza kisasi, lakini baadhi ya wenye bidii ikiwemo aliyekuwa waziri mkuu wa kuitwa Naftali Bennett wamehimiza serikali kulenga mipango ya nyuklia ya Iran. Na pia Urusi imeshutumu mtindo wa Washington kwa Mashariki ya Kati kama inaonyesha kushindwa kutatua shida za huko. Msemaji wa Wizara ya Mambo ya Nje wa Urusi wa kuitwa Maria Zakharova amesema hivyo. Naye pia Xu Meng ambaye ni mhariri mkuu wa jarida la Asia Journal of Middle Eastern na Islamic Studies of the Center for Middle Eastern Studies katika chuo kikuu cha Shanghai International Studies ameliambia shirika la habari la TASS kutoka nchini Urusi ya kwamba jibu gumu la Israeli dhidi ya shambulio la kombora la Irani huenda likaweka hali ngumu katika eneo hilo ukingoni mwa kutoka nje ya udhibiti, lakini pande zote mbili zinafahamu kuwa bei ya vita vya moja kwa moja itakuwa kubwa zaidi. Mtaalamu huyo anaamini wakati huu ya kwamba vitendo vya Irani vilitokana na sababu zote za ndani na nje. Baada ya mauaji ya viongozi kadhaa wa Hamas na Hezbollah, mawakala wa Irani katika eneo hilo waliathiriwa vibaya na Khamenei akajipata chini ya shinikizo ambalo halijawahi kutokea.
Ambako pia Shu alimrejelea waziri mkuu wa Israeli wa kuitwa Benjamin Netanyahu katika hotuba yake ambayo ilikisia kuhusu mazungumzo ya moja kwa moja na watu wa Iran ambayo ilikuwa changamoto ya moja kwa moja kwa uhalali wa utawala wa Iran. Kwa hali hiyo, Irani haiwezi bali kuitikia kuondoa shaka za baadhi ya watu ndani ya nchi na kuhifadhi na kuimarisha ushawishi wake wa nje kikanda, mtaalamu huyo anaamini hivyo. Kwa upande mwingine, Irani na Israeli wanahusika katika makabiliano ya kimkakati ya muda mrefu kwa kuwa gharama ya vita vya moja kwa moja itakuwa juu sana. Pande zote mbili zinaamini kuwa upande mwingine una kizuizi fulani cha kimkakati na itaepuka kwa upole mzozo wa moja kwa moja na kuongezeka kwa vurugu. Kwa hivyo Irani pia wanatarajia kuwa jibu la Israeli halitakuwa la madhara makubwa, lakini ikiwa Israeli watalipiza kwa nguvu, hiyo itaweka hali kwenye ukingo wa kutoka kwenye udhibiti. Kuhusu majibu ya Israeli kwa kuhukumu kwa taarifa za hivi karibuni za uongozi wake, Tel Aviv imechukua hatua hiyo kuwapiga vikali wafuasi wa Iran na huenda pambano hilo likawa karibu kupanuka, mtaalamu huyo ameonya hivyo. Lakini kwa mtazamo wa waziri mkuu wa Israeli Netanyahu, kutokana na mgogoro huo wa muda mrefu wa uhalali wa madaraka, anajaribu kupanua hali ya mgogoro na taaluma yake ya kisiasa chini ya sheria ya kijeshi nchini Israeli, na pia anashinikiza mafanikio yaliyopatikana katika mzozo huo ili kuzuia matokeo mbalimbali mabaya ambayo mzozo wa Gaza umesababisha kuwepo tangu mwaka 2023. Shu yeye anaamini ya kwamba kwa kufanya hivyo Netanyahu ameweka wasiwasi wake binafsi juu ya amani katika eneo hilo. Aidha, kumekuwa na wito wa mara kwa mara wa mtazamo mkali zaidi kwa Irani na vikosi vya upinzani ndani ya Israeli, ambako Netanyahu huelekea kusikiliza kwa makini maoni ya umma. Kwanza, maendeleo zaidi ya hali hutegemea hasa nguvu ya mgomo wa kulipiza kisasi wa Israeli, ambako Israeli kama ikipiga kwa kasi na kusababisha madhara makubwa kwa Irani, basi hali hiyo itaendelea kuongezeka kwa kasi. Madhara kwa Irani kupitia chunguzi za muda mrefu kutoka ndani, hiyo pia itakuwa na athari kali zaidi kwa Iran na kuongezeka na kuendelea zaidi. Shu ameeleza kwamba watetezi wa marekebisho katika serikali ya rais wa sasa wa Iran watashindwa kubadilisha hali ya kisiasa nchini Iran, kwani watu wenye mrengo wa harara bado ndiyo huamua mwenendo jumla wa maendeleo ya nchi hiyo. Baada ya hatua za Israeli za kulipiza kisasi, njia ya mageuzi nchini Irani haitawezekana kabisa. Mtaalamu huyo wa kuitwa Shu Meng, ambaye pia ni mhariri mkuu wa jarida la Asia Journal of Middle Eastern na Islamic Studies of the Center for Middle Eastern Studies katika chuo kikuu cha Shanghai International Studies, aliweza kusema hivyo na kuonya hivyo katika mgogoro huo baina mwa Irani na Israeli, hasa baada ya shambulio kubwa la makombora ambalo limefanyika mwanzoni kabisa mwa wiki hii kutoka nchi ya Irani kwenda huko Israeli. Taarifa zingine zaidi kutoka Mashariki ya Kati, basi karibu sana hapo baadaye uweze pia kufahamu mengi zaidi ambayo kila siku JMTV imekuwa ikikufahamisha kimataifa zaidi kila ambacho pia kinajiri katika mataifa hayo.